So mimi nimekuja kwa heshima ya Mheshimiwa Mohamed ambaye tumezunguka na yeye Kenya mzima tukifanya hii mpango ya empowerment, na alikuwa anazunguka akijua kuna siku pia itafika watu yake ya Lafey watafaidika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana nyinyi kwa vile mlipatia sisi kijana mzuri, kijana ambaye tunafanya kazi na yeye kule bunge, anasimama na rais wetu, anatetea maslahi ya watu wa Lafey. Mimi najua mambo mengi imesemwa na Mheshimiwa Moha, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa kwako nyumbani Lafey, na nitarudi tena mara nyingi. Na pia mbele ya watu wako ninasema, wakati wowote nitakusikia ukizungumza maneno ya watu wa Lafey, mimi nitakuunga mkono sana sana. Hata maneno ya ile barabara ya security kutoka Elwak Junction mpaka Mandera, tutashikana na wewe mkono mpaka barabara hiyo itengenezwe. Si nyinyi pia ni Wakenya? Kama vile wengine wametengeneza kwao, si hata kwenu itengenezwe? Ama namna gani? Si ni hivyo? Tunakubaliana kwamba kama vile rais wetu ametuambia, mambo ya ubaguzi hatutaki tena Kenya hii. Mambo ya kufanya Wakenya wengine wasikie ni kama Kenya ni yao na wengine ni wageni, hiyo imetolewa katika taifa letu. Tunataka hata mwananchi yule ako hapa Elwak ajihisi kama ako Kenya na ajue yeye ni mwana Kenya, hakuna ruhusa ya mtu yeyote anahitaji. Watu walikuwa wamebagua sana wafugaji, ndio unaona hata rais akisema kitu kidogo kama kitambulisho, hati watu wanapiga kelele. Kitambulisho ni kitu ya kunyima mtu. Hiyo viongozi ni wajinga, sio wajinga? Imagine ati tu kusema Wakenya wa Elwak wapewe kitambulisho kama Wakenya wa Nairobi, mtu anakasirika. Wanatuambia ati hiyo ni kupatia Al-Shabaab vitambulisho. Wakati wale viongozi watakuja hapa Mandera, muwapeleke mbio ile hawajawahi kuona. Si mnajua hiyo viongozi? Mnajua hiyo wakora ambao kazi yao ni kudharau nyinyi? Ati wanasema rais akifanya maendeleo hapa amepeleka maendeleo msituni. Hao watu wajue hapa pia ni Kenya, na maendeleo itafanyika hapa kama vile imefanyika kona zote za Kenya. Wapende wasipende, Elwak hii mpaka ijengwe, Lafey mpaka ijengwe, Mandera mpaka ijengwe. Hata nyinyi mnalipa ushuru kama Wakenya wengine wote. Hatutaki maneno ya ubaguzi katika taifa letu. Mimi najua mnajua rais wa sasa anapigiwa makelele, anaambiwa kwa nini wewe unaleta watu wengine kwa serikali? Sababu kuna watu wamekaa mpaka wanafikiria serikali ni yao peke yao. Tunawaambia safari hii tunataka kujenga Kenya ambaye kila Mkenya anajihisi ako ndani ya taifa lake. Mambo ya ubaguzi, mambo ya kugawana kwa msingi wa kikabila, kwa msingi wa dini, kwa msingi wa jamii, hiyo maneno sisi hatuwezi kukubali. Kwa hivyo ndugu zangu wa Lafey, mimi ningependa niwaombe neno la mwisho kabla nimalize. Hata nyinyi mshikane, muwe kitu kimoja, msibaguane, msichaguane kwa msingi wa kudharauliana, kusema jamii hii ama jamii hii. Shikaneni na mkuwe kitu kimoja, mupange laini nyuma ya viongozi hawa wenu ambao ni viongozi wazuri kabisa. Huyu Mheshimiwa Moha, mama kaunti wenu, ni mama mzuri tena sana. Yeye ni team member. Mama kaunti apewe yake mbili pia, kwa sababu anajikaza kabisa. Fanya namna hii. Yeye anafanya kazi vizuri sana na wajumbe wenzake. Seneta wenu, Seneta Ali Roba, tunafanya kazi na yeye pia. Anawakilisha nyinyi pale bungeni, anazungumza maneno ya watu wa Mandera. Kwa hivyo mimi nawaomba wananchi wa Mandera, kama vile rais amewashikilia, wakati wake akihitaji nyinyi, mtasimama na yeye? Mtawachilia ama mtashika yeye?
Wangapi watashikilia Rais William Ruto wakati yake ikifika? Mtajaza debe yake? Two term. Mnasema two term? Hebu weka hapa juu nione. Bas, mimi sina